Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tuna mada nzuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba za kisasa, na hapa tuko maeneo ya Madale. Huku ni kati ya maeneo ambayo yamejengeka sana sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam, lakini kikubwa kilichotuleta huku ni kukupa surprise kwamba kila anayejenga katika eneo hili anajenga nyumba nzuri na ya kisasa. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, uwe nami katika kipindi cha leo tuweze kujua eneo hili limejengwa nyumba za aina gani, ni nyumba ambazo zinaonekana kuwa na mvuto kiasi gani, lakini pia kwa nini wengi katika eneo hili wamependelea kujenga nyumba za contemporary, nyumba ambazo paa halionekani. Lakini kingine pia wengi wamejenga ghorofa. Kikubwa leo tutajifunza ujenzi wa nyumba za kisasa, ndicho ambacho tutaongelea katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hapa nipo katika maeneo ya Goba Estate. Bado tuko kwenye mfululizo wa kuongelea namna gani Goba imejengwa, na nilikwambia Goba ni katika maeneo ambayo yamejengwa sasa hivi yanaendelea kwa kasi sana, na leo tumekuja katika mtaa ambao umejengwa vizuri kupitiliza. Naweza nikasema hivyo, ni mtaa wa mfano, mtaa ambao unaonekana kujengwa majengo ya kisasa, na ni story niliyopewa tu hapa, wanaojenga hapa ni vijana. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani vijana wamepata mwamko wa kujenga nyumba, tena nyumba za kisasa. Nimekutana na Mr. Azizi Mkwawa, yeye ni mkazi wa eneo hili, atatupa historia ya hapa kwa kifupi, lakini atatuambia wanaojenga hapa ni watu wa aina gani, wanajenga nyumba za aina gani, na ilikuwaje mpaka watu hawa wakakutana, watu ambao hawafahamiani lakini wenye interest zinazofanana za kujenga nyumba za kisasa. Mimi nilipita siku moja hapa kufanya tu kipindi, nikagundua kwamba hapa kuna kuja kuwa na mtaa mzuri sana. Kwanza tuambie historia ya hapa ilikuwaje?
Historia hapa inaanza nyuma kati ya mwaka 2018, kuanzia 15 mpaka 18 ndio ujenzi ulianza hapa. Lakini maeneo haya yote yalikuwa ni maeneo ya mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mzee Temu. Temu ndio alikuwa mwenye eneo lote hili, lakini baada ya kupima yeye mwenyewe alitangaza kwa baadhi ya watu, lakini alilenga zaidi kwa watumishi wa serikali. Kwa hiyo matangazo ya maeneo haya mengi yalikuja katika maofisi kwa sisi waajiriwa, ndipo hapo tulipoanza kuomba kuja kuwa wapangaji katika maeneo haya, wengine kununua maeneo haya. Lakini pia haikuwa rahisi kupata maeneo haya kwa sababu kulikuwa na vetting kidogo mwanzoni, kwamba ni nani unayekuja kukaa hapa, je, unafanya shughuli gani, una uwezo wa kuendeleza maeneo haya kwenda na kasi ya vijana ambao walikuwa wanataka katika maeneo haya. Kwa hiyo tulijikuta tu automatic tunachaguana katika njia hiyo. Haya haikuwa rahisi, tuna makundi ya WhatsApp, tunafuatiliana, tunajenga, tunashauriana, wengine maengineer tunawatumia umuhumu, wengine wana supply material wanatoka umuhumu. Kwa hiyo umoja wetu umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna ujenzi wa madaraja karibu matatu na mpaka sasa tushakamilisha ujenzi wa madaraja mawili kwa pesa zetu wenyewe, kwa michango yetu wenyewe wa ndani, na sasa hivi tuko kwenye michango ya kuchanga utengenezaji wa mitaro kutoka barabara ya lami ambayo barabara ya TANROADS kushuka chini mpaka kwenye daraja lile pale ambao tumelijenga wenyewe na kupanda mpaka mtaa wa juu kabisa ambao unaitwa Flanders, ili kuweza kuyashusha maji katika bonde hilo hapo, kuepusha uharibifu wa barabara pamoja na miundo mbinu mingine ya serikali kama nguzo za TANESCO na kadhalika. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, haikuwa rahisi. Ni umoja ambao umeimarika vizuri, tunasikilizana na ni vijana walika ambalo hatuko mbali sana. Hapa kuna vijana kuanzia miaka 28 mpaka miaka 45, si zaidi ya hapo.
Ilikuwaje mkaanza kujenga nyumba za kisasa namna hii? Kwa mfano wewe nyumba yako nimeiangalia tu pale, ni nyumba nzuri sana. Taarifa hizi ulizipataje? Na wewe kama kijana tu ulitokea tu kutoka kwenye mfumo wa kawaida kwenda kwenye ujenzi wa namna hiyo?
Kwanza ni tunasema wivu wa maendeleo. Unakuja katika saiti yako kujenga, Unaona waliokutangulia aina ya nyumba wanazozijenga, unaona ni vijana ambao mna umri unaendana. Kwa hiyo unapata wivu kwamba na mimi kwa nini nisijenge namna fulani ya nyumba ambayo pengine itafanana na jirani yangu au imzidi jirani yangu. Kwa hiyo tulijikuta katika namna hiyo kama ya ushindani fulani wa wivu wa maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja anataka amzidi mwenzake, kwa hiyo kama mwenzio amejenga hivyo unaongeza hiki kidogo. Kwa hiyo tukajikuta wote tunajenga aina nyumba zinazofanana au mmoja anajenga nyumba nzuri zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo ile kiu ya kutaka kuwa na kitu kizuri ndio iliyoimarisha maendeleo, na haya unayoyaona hapa yanatokana na ule wivu wa maendeleo, sio wivu mwingine.
Katika maongezi yako hapo nimekusikia kuna mahali unasema kuna mtaa unaitwa Half London.
Ndio
Kwa nini?
wakazi huku tulikuta ushaanza, lakini tulikuta tayari na wenyewe wana ujenzi wa nyumba ambazo ni za mfano, nyumba nzuri, na wakajichagulia jina hilo kwamba ni nusu ya London. Yaani manake mtaa ambao umekamilika ni mzuri. Kwa hiyo na sisi tukasema tusiwaangushe wao wa London, sisi tutaijenga sasa London yenyewe. Kwa hiyo kama unavyoona hiyo ndo London yenyewe, na kule nyuma kuna half London.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, haya ni kati ya maeneo ambayo kwa Dar es Salaam yamejengwa nyumba za kisasa. Sasa unatuambiaje? Kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam ilikuwa inasifika sana Masaki kwamba ndo kuna nyumba nzuri miaka hiyo ya zamani. Sasa hivi maeneo yanaenda yakibadilika. Nyinyi matarajio yenu ni nini sasa? Kwa sababu ni kweli mmejenga nyumba nzuri, lakini bado mna changamoto ya miundombinu na namna gani ambavyo nyumba zenu sasa zitakaa katika mazingira ambayo ni ya kisasa zaidi. Wewe unashauri nini?
Yale mawazo ya kwamba Goba bado maendeleo hayajafika, hayo wayatoe akilini, kwa sababu hii Goba ya sasa sio Goba ile ya zamani. Goba kwa sasa tuna maji, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Rais wetu kwa jambo hilo. Maji yamekuja Goba, yapo mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Kwa ujio wa maji haya imefanya thamani ya ardhi pamoja na nyumba huku zipande sana. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, nikikwambia hapa tuliposimama siku ya mita moja inauzwa kati ya 100,000 mpaka shilingi 70,000 ili uwe mkazi wa Goba eneo hili. Na Mbezi Beach siku ya mita moja inauzwa laki mpaka 150,000. Hebu fikiria kwamba tunapoelekea ni wapi. Hii Goba sio Goba ile ya mwanzo kusema kweli, na kwa sasa maeneo yamekuwa ni magumu pia kupata. Kwa kama ukuwahi kuwa na eneo Goba, karibu Goba. Kwanza Goba kuna vijana wengi ambao ni wajenzi, wanataka kujenga nyumba nzuri, wanataka kwenda na wakati, wanataka kuisaidia serikali katika mambo mengine madogo madogo, hasa hasa katika miundo mbinu hii midogo midogo ambayo ya mitaa. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja Marekani ashaye kusema, kabla hujaiuliza serikali yako itakufanyia nini, wewe umeifanyia nini serikali yako? Na sisi ndio haya tunayoyafanya kwa serikali yetu kwanza. Sasa ni muda pia serikali ikaona umuhimu wa haya tunayoyafanya, wakaja kutuunga mkono. Mfano TARURA wakaja kutuunga mkono katika ujenzi wa hii mitaro tunayoijenga, kwamba pengine tumefikia kiwango fulani cha fedha. Sasa je, wanaweza kuchangia kiasi gani? Tukawa wa mfano hata kwa watu wengine pia. Tukajenga mitaro yetu, lakini pia kuna masuala ya ulinzi wa mitaa, pia tuna magrupu ya ulinzi kama nilivyosema, tuna ujenzi wa madaraja yanaendelea, tunahitaji viwanja vya michezo huku pia hatujapata katika viwanja vya michezo. Kwa hiyo tuna vitu vingine vingi ambavyo tunatamani serikali pia nje ya uwezo sisi tunaofanya wenyewe tunavyojituma, lakini serikali ije ituone wa mfano na tuwe mfano kwa mitaa mingine pamoja na maeneo mengine, basi tusapoti kidogo.
Mtazamaji, hayo ndio mambo mazuri, na mimi nia yangu nimekutana na mkazi huyu, nitakupitisha kwenye mitaa ya huku uweze kuona hizi nyumba. Kama we uko Shinyanga, uko Mwanza, uko Musoma, uko Mara, Dar es Salaam inajengwa, na sio inajengwa nyumba za kawaida tu, nyumba nzuri. Kwa sababu ukiangalia hapa waliojenga nyumba nyingi sana ni nyumba za kisasa. Nikuulize swali la mwisho Aziz. Sasa hivi kuna ujenzi sana wa hizi nyumba za contemporary, mapaa yasiyoonekana. Na ninyi nikiangalia hapa nyumba zenu nyingi ziko staili hiyo. Ni kwa sababu gani?
Kwanza kuna sababu kama tatu, naweza nikasema sababu ya kwanza ndiyo nyumba za kisasa kwa sasa.
Hata ukiangalia wenzetu baadhi ya mataifa ya Ulaya pamoja na nchi za Afrika kama South Africa, ndio nyumba nyingi zina ujenzi wa namna hiyo, zinakuwa na mvuto fulani, lakini pili hazipitwi na wakati. Ukiangalia hizi nyumba za contemporary hazikuanza leo kihistoria. Ukiangalia nyumba za serikali miaka hiyo mingi zilikuwa ni contemporary. Ukiangalia nyumba za Kurasini, nyumba za Oysterbay nyingine zilikuwa contemporary, lakini hazijawahi kupitwa na wakati mpaka leo ndio nyumba na aina ya nyumba zenye mvuto ambazo na sisi tunajenga hivyo. Lakini sababu ya pili pia ni nyumba ambazo gharama ya ujenzi sio kubwa kulinganisha na haya aina ya mapaa ambayo yanawekwa makubwa. Gharama zake unaweza kupunguza gharama katika ujenzi wa paa, hizo gharama ukazitumia kufanyia kitu kingine katika nyumba yako. Mfano kuweka madirisha ambayo ni mazuri zaidi, umeona, kuweka pavement nzuri zaidi, kuweka tiles, kuweka swimming pool. Huku nyumba nyingi zina swimming pool. Huku kuwa na swimming pool sio anasa, kuwa na swimming pool huku ni compulsory.
Kweli?
Karibu, karibu utaziona huku.
Hayo ndio mambo ya kisasa. Mimi nasema kipindi cha ujenzi, mimi natembea. Na huu ni mtaa, nimeambiwa tu huku kuna mambo mazuri, nimekuja. Kama mtaa wako ni mzuri na umefanya vitu vizuri na nyumba zenu ni za kisasa, mimi nitafika na nitawaonyesha hapa hapa kupitia kipindi chetu cha ujenzi. Tunataka tuone Dar es Salaam wapi kuna mvuto zaidi, ni eneo gani limejengwa zaidi ya lingine, na kwa nini wakazi wa namna hiyo wana haki ya kujidai, kwa sababu wameweka effort ya kutafuta maendeleo. Maana ujenzi wa makazi ndio maendeleo hasa ya binadamu. Hakuna kitu kingine utajivunia kwenye maisha zaidi ya kuwa na nyumba nzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Kipo?
Hapana, nyumba ndio kila kitu.
Hapana. Nyumba ndio kila kitu, kwa sababu utakwenda kazini, ukirudi utarudi nyumbani, na kama nyumba yako ni nzuri, basi mambo yanakaa vizuri. Azizi, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana, na naamini mtazamaji sasa baada ya kupata maelezo haya tunakwenda kwenye maeneo hayo tuyaone huko Half London kukoje, na wewe uweze kupaona na wewe ujiweze kujifunza namna ya kujenga nyumba zilizo bora.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mtazamaji, hapa tupo katika mtaa wa Zuri, ni kati ya mitaa ambayo inapatikana hapa kwenye Goba Estate. Kwa hiyo tunaingia hapa kwa Zuri, tumuone Zuri mwenyewe yukoje na nyumba yake ikoje, na wewe kama kijana upate mwamko wa kujenga nyumba, kwa sababu tumeambiwa wanaoishi eneo hili ni vijana. Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Ah!
Karibu.
Wow.
Karibuni.
Asante, mambo za kwako?
Poa. Safi.
Hongera kwanza.
Asante.
Naona unaishi eneo ambalo limejengwa kisasa sana.
Yeah.
Na wewe ni mmoja wa wasichana ambao umeamua kujikakamua.
Yeah, eneo la vijana kama ilivyoitwa mtaa wa Zuri. Mtaa wenyewe ni mzuri kama mnavyoona. Yes.
Mtazamaji, bado tupo kwenye exclusive na hapa tuko maeneo ya Goba Estate. Tumekutana na mwanadada ambaye ametukaribisha nyumbani kwake. Huu ni mtaa wa Zuri na ndio jina lake na ndio nyumba yake inapatikana maeneo haya. Zuri, unatuambiaje kipindi cha ujenzi?
Yes. Mimi nawakaribisha, karibuni muweze kujionea na wengine pia waweze kujifunza kitu. Inawezekana nikaa na kitu kizuri ambacho watakiona katika nyumba yangu katika mtaa wa Zuri.
Tunashukuru sana. Tunaanza kuona nyumba yako ilivyo.
Karibu. Hapa mafundi kama unavyoona wanaendelea na ujenzi. Yes. Hapa ni dining. Hapa sehemu ya vinywaji na hapo ni jikoni, lakini bado hatujamalizia, tunaendelea na ujenzi. Pia sitting room yetu ni hii hapa kama mnavyoona, mafundi wanaendelea, tunaendelea na process ya milango ya bado tuna shamra shamra za ujenzi.
Wow. Hongera kwanza.
Asante.
Hongera kwanza. Labda mimi nikuulize tu kitu ambacho kimenivutia hapa tu tunavyokuja. Kwanza nyumba yako ni ya ghorofa. Ni ya ghorofa ngapi?
Ndio. Tuna basement, tuna first floor na second floor.
Wow.
Tunasema ghorofa mbili tatu.
Wow.
Sija.
Hapa ni ghorofa mbili, lakini tuna basement.
Yeah.
Okay. Na Kitu ambacho nimeangalia hapa, umejenga tiles kubwa sana. Eh? Zuri, unatembeaga Ulaya?
Yes.
Hii ni tiles ya aina gani? Muonekano wake ukoje? Na kwa nini umeiweka tiles hii?
Hii ni tiles ambayo ni Spanish tiles. Ni tiles mpya kwa kisasa. Yaani kama mtu anajenga nyumba yake anapenda iwe kwenye standard nzuri kubwa kwa sasa hivi. Hii ni tiles ambayo inapendezesha nyumba. Hata mtu akiingia anaona kitu cha tofauti. Tofauti na zamani watu walikuwa wanaweka zile tiles za 60 kwa 60 I think, kitu kama hicho. So mimi nimeamua niwe tofauti kidogo, niweke gharama kubwa sana kwa nyumba yangu ili nisiwahi kuichoka. Hata miaka, hata nakuja kuzeeka bado inakuwa ipo kwenye shati. Ndio maana nimejitahidi sana kuweka vitu vya kisasa zaidi.
Kingine pia kwenye nyumba yako hii kuna kitu cha tofauti. Kuna milango mikubwa. Hey, madam, ilikuwaje?
Kiuhalisia hii milango kuna mdada nilimuona ameweka kwake. Nikapenda, niliona Instagram, nikamDM, akanipatia namba ya hao waliomtengenezea yeye. Basi so nika communicate na wale watu wakaja. Kiuhalisia kazi yao ni nzuri, nimeipenda na hii milango ni mizuri sana. Ya, na nimependa kazi yao. Na kama unavyoona hapo kwenye process wanaendelea.
Hongera.
Nice.
Hongera sana. Ni milango ya mbao kabisa.
Asante. Ila katikati inawekwa nondo.
Oh, maana kwa nyumba hii lazima usalama uwepo.
Kwa hiyo una haja ya grill. Imejitosheleza.
Hongera kwa hilo. Hongera kwa hilo.
Asante. Sure.
Na kitu kingine ambacho unaweza ukatuelezea nyumba yako ina ukubwa gani? Kwa ukubwa wa vyumba. Je, vyumba ni master? Finishing yako unatarajia itakuwaje?
Nyumba kwa kweli ni kubwa sana. Ina vyumba 7 na vyote ni master.
Na wewe kwa muono wako sasa unavyoiona nyumba yako, unatarajia utakuwa na familia kubwa kiasi hicho?
Hiyo ni mipango ya Mungu sasa. Kwa sababu kwa sasa na mtoto mmoja. Kwa hiyo sijui nitaongeza wangapi. Yeah.
Ila ushawaandalia maeneo ya kuishi.
Kwa vyumba 7 naweza nikazaa 7. Yeah.
Ili kila mmoja ajidai.
Kila mmoja na sehemu yake.
Okay. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huku tuko Goba Estate, na haya ni kati ya maeneo ambayo yamejengwa nyumba za kisasa sana. Kama nilivyokuambia, leo tuna exclusive, tunaangalia, tumepita mtaani, tunafanya house tour, tunaangalia nyumba ambazo zimejengwa za kisasa. Tumekutana na Zuri, mtaa wa Zuri, na katika eneo hili umeweza kujionea nyumba nyingi, lakini nyumba ya Zuri ni kati ya nyumba ambazo ziko katika mtaa huu. Nyumba yake ina mvuto sana sana sana. Neno lako moja Zuri kwa wadada, unafikiri kwamba mwanamke anaweza kujenga nyumba akamiliki nyumba nzuri kama hii?
Inawezekana, ni maamuzi.
Oh, katika umri gani? Kwa sababu nikikuangalia bado kijana na umeanza kujenga bado mapema. Wengine wanakula maisha bado.
Ni jinsi mtu unavyochagua, unachagua kula maisha au ku make money, ufanye vitu vya uinvest. So mimi nimechagua maisha yangu sio ya kula bata. Kama kula bata kidogo sana, napenda sana ujenzi sana. Na hii ni nyumba yangu ya 3.
Kuna kitu ambacho kimenivutia hapa kwa Zuri ni taa. Siachi kuongelea hilo maana nimefika tu vitu vinamulika kila sehemu. Wewe ni mpenzi wa taa.
Ya, ni mpenzi wa taa na mfumo ambao nilikuwa nimefungiwa nyumba hii ni taa za kuchanganya changanya. Na kwa sasa hivi watu wengi wanaweka taa hizo katika nyumba zao. Yaani kama nilivyokueleza mwanzo, ninapenda kuwa kisasa zaidi. Yes. Kwa hiyo niko na mafundi zangu pale, kama unavyoona wanaendelea na kazi, wanatengeneza taa vizuri, na ndio kwanza tumeanza, yani ndio tumeanza bado. Yaani bado.
Mambo yanaendelea.
Yes.
Natarajia nyumba hii itakuwa na rangi ya kipekee sana.
Exactly. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukakaa kama mama, mimi nikakunywa kofi yangu hapa kidogo. Na humu ni chumbani master bedroom ya kwangu ambapo kama mnavyoiona, kama ningetaka pia kupumzika, kupunga upepo, naangalia kule. Umeona? Unaangalia mandhari ya nje kama hivyo unavyoona kule. Yes.
Kwenye mtaa wako wa Zuri.
Yes.
Hapa una uenjoy mtaa.
Unaonekana vizuri kabisa. Yeah.
Na mtaa umepangika na umejengwa nyumba za kisasa.
Na mtani wa vijana.
Wote wanaojenga huku ni vijana.
Yes. Hakuna aliyefikisha sijui 50. No. 30, 20 something, 40 something. Yes.
Yo, safi.
Mtazamaji, ninataka nikwambie katika mtaa huu nyumba zote ni za kisasa. Nilikwambia nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo maeneo ya Goba yamejengwa. Sasa leo tumefika kuonyesha namna gani nyumba hizi zipo, na tumekutana na wakazi wa Goba ndo kama hawa hapa, na hii ni nyumba ambayo ni ya ghorofa mbili, lakini pia naona una eneo kubwa. Hii ni nyumba au ni chumba hichi?
Hiki ni chumba cha kulala mimi. Nimejipendelea. Okay, karibu huku uone pia sehemu ya kuvalia nguo. Bado tupo kwenye process kwa sababu bado makabati hayajawekwa, yapo kwenye process pia. Ndio, karibu na huku ni chooni. Washing room huku kama mnavyoona.
Wow. Hey. Hiki nacho ni choo jamani.
Yes.
Hiki nacho ni nini?
Choo.
Choo tu? Eneo kubwa hivi.
Yes. Ndio.
Na ukafunga hadi na gypsum design choo. Mtazamaji, choo kina design ya gypsum. Sijaona mimi.
Dasirisa.
Sijaona. Choo kina mataa ya ceiling light.
Yeah, anatakiwa, unajua hii ni sehemu ya starehe pia. Kwa hiyo takiwa ukikaa huko ujisahau, yaani upo dunia peke yako. Ya, kwa hiki ndio chumba cha Zuri, nimejipendelea kwa kweli.
Oh, okay. Haya, naona tumekutana hapa na choo cha kisasa kabisa. Kwanza hiki ni hanging. Hakiko chini hichi.
Yaani kiko ukutani.
Kiko ukutani, ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani.
Au hiki ndio kile cha milioni 25?
Umo umo.
Mtazamaji, kuna vyoo na viongeleanga kwenye ujenzi tumevikuta hapa nyumbani kwa Zuri. Ni choo hichi ni kizuri sana. Ni kati ya choo cha kisasa ambacho kinakwenda na wakati. Ni choo ambacho ukiwa nacho uhakika wa kwamba unaishi kwenye nyumba ya kisasa, huo ndio ukweli, wala haupingiki. Basi mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tunaishia hapa kwa Zuri, lakini nataka nikwambie bado tuko Goba Estate, tunaangalia nyumba ambazo zinajengwa katika eneo hili. Ni nyumba nzuri, tunatembea katika mitaa hii. Ni mfululizo wa vipindi ambavyo utakuwa unaviona kwenye kipindi cha ujenzi, tukikuletea nyumba za kisasa ambazo zinajengwa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Naamini umejifunza, umeona na umepata matamanio ya kufanya kitu katika mtaa wako. Huu ni mtaa wa Goba Estate, lakini tuko kwenye mchepuo wa Zuri, mtaa wa Zuri, ambako tumekutana na mmiliki wa nyumba anaitwa Zuri. Ndo mwenyewe tumeongea naye. Shukrani mama.
Hala.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Thanks so much.
Thank you very much.
Kazi njema.
Asante sana.
Asanteni pia, karibuni tena.
Nimekuambia kwamba Goba inajengwa mansion and mansion za nyumba. Umeziona. Kote huku kunajengwa nyumba nzuri. Lakini pia kwenye fahari ya nyumba tumemtembelea dada anaitwa Zuri ambaye anajenga nyumba yake nzuri, finishing yake safi. Umeenjoy kipindi cha leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na vitu vizuri.
Ukitumia vifaa ambavyo ni quality, pipe zake ni quality, kwa hiyo ni mfumo ambao utakuwa ni vizuri. Ndio maana niliposema kwamba akili yako iwe site, sio nawaza mambo mengine. Kwa hiyo unavyoingia kata mara moja, pima mara 100, kata mara moja.
Lakini pia kwenye fahari ya nyumba tutakuja na mambo mazuri yatakayofanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu ukaniambia ni mtaa gani ambao unaufahamu hapa Dar es Salaam ni mzuri na kipindi cha ujenzi ungependa tuende tukauangalie na kuonyesha kwenye kipindi. Kipindi cha ujenzi tutakuja huko pia tuangalie, je, mnashindana na hafla ndani ya Goba? Mambo yote hayo utayaona kupitia hapa hapa kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie siku njema.